In other news, two families from Ludenyo village, Mbale, Vihiga County, have known no peace after their homes were invaded by bats. The families say that the bats' droppings have a burning effect on their crops, and whenever the droppings come in contact with animal feeds, they become poisonous. This is besides causing noise during the day as well as night. And as Alan Ochanda reports, the two families are facing stigma as well as their neighbors paint them as wayward, given the superstitious beliefs that bats carry bad omen.
74-year-old Elijah Lugalia has turned to ingenious ways of keeping at bay these unwanted guests that have camped at his home for several months now. Elijah claims the colonies of bats arrived in thousands and they are going out of hand, denying him peace day and night as their screeching sounds are ear-piercing.
Popo hii ni mashetani, hapana kitu mzuri toka zamani. So naona inaangalia chini, badala ya kuangalia juu kama ndege zingine zinaangalia chini, tena haziwi ndege mzuri.
During the day, they are dormant and hang on tree branches with their heads facing down. The confusion as to whether they are birds or animals, the genesis of superstitious beliefs about them as a bad omen. Upon disturbance, they ascend to the skies in their thousands, irritatingly screeching and almost obscuring the sun, creating a scary sight.
Usiku kuanzia saa 12 inaanza kuruka ikienda huko, yani mnasemaga warm up. Nafanya hivi nakwenda huko, nakwenda hivi, nakwenda hivi, nakwenda hivi. Sasa ikifika dakika fulani inaanza kupaa polepole kama ndege aeroplane. Hata ukishika wewe unatwanga, inaruka inaenda huko, lazima inarudi, haiendi mbali, itaruka tu. Ikifika tu hapa karibu inazunguka tena inarudi kwa miti. Hapa ni maskani yake.
Maji ikipotea msituni, ikipotea kwa tapu, hauwezi kuteka maji hata mvua ikinyesha. Tunaangalia tu hivi. Imenisinya, imenisinya. Kelele hata huwezi kusikia ni nini yenye inatendeka hapa.
A few meters from Elijah's home is Albert Andambi's home, which hasn't been spared either. Just like Elijah, Albert spends a better part of his day scaring away these flying mammals.
Na shida tunayo na hii manyinya hii ni shughuli ya uchafu mingi tu, hayana faida. 3, kilele nyingi. 4, kama kuna watoto wenye kutaka kufanya studies wakati wa mchana hawafanyi sababu ya kilele. Sasa sisi wakaaji wa hapa kupanda mboga ni ngumu. Utapanda na zinahara hovyo hovyo, hiyo mboga tuwezi kula.
Locals here claim the bat droppings can cause blindness and thus keep off these two homes, and in low tones backed by the two families, as bats are associated with bad omen.
Kuna watu wengine wanaogopa, hata wengine wakifika tu hapa, mtu mwenye hajui hii ni nini, unaona mtu anaanza kupeleka miguu kando kando, anasema na hii vitu zitaniuma au zitanifanya maneno gani, mpaka mtu mwingine miguu inaogopa kupita. Lakini sisi tumeizoea sababu zinaishi.
Wakiona kama imejaa hapa hivi, ati kateni miti, ukikosa kukata wanasema wewe umefuka. Wanasemanga hiyo. Kwa maana mtoto akirusha mawe na wewe umekaa pande hii, ukisema usirushe mawe utanirusha, wanasema hiyo ni vitu yake.
The families and locals now appeal for intervention to clear the unwanted animals. Alan Ochanda, KTN News.
It's a very distressing story for those two families.